Si mbona unanipiga tena wakati mimi nilikuwa nauza hapa?
Hivi wewe ni wakupanga masharti katika duka langu, duka lako hili? Mimi nimekuajiri hapa. Ninapokuachia maelekezo inabidi ufuate maelekezo. Kwa nini umemwondoa Walter alipokuja hapa kuchukua vitu?
Sasa mama, wewe si uliniambia kwamba mimi nisimpatie mtu yoyote vitu anapokuja hapa dukani? Sasa ule mkaka si alikuja yeye mwenyewe akawa anataka kukusanya vitu. Mimi ningefanyaje? Ukija hapa unanigombeza, kila wakati unanigombeza. Sasa nimefanya makosa gani unakuja tena kunipiga? Mimi najitahidi kuwaita na wateja hapa. Nimeshabeba maboksi hapa mpaka kichwa chenyewe kimeparazangana. Halafu tena unakuja unanipiga na makofi mengine kwa ajili ya ule mkaka.
Nisikilize kwa makini we Taira mzee. Sikukwambia hivyo vitu ambavyo unapanga katika akili yako. Mtu anapokuwa anatoa maelezo unabidi umsikilize, na kama hujaelewa basi unauliza, unaeleweshwa. Nilikwambia anapokuja yule mkaka mpatie kila kitu anachokitaka, na kisha utaandika katika daftari, utanipatia mimi. Mimi nitajua ni kiasi gani nitakachorudisha. Sio mpaka mimi nitoke nyumbani na kuja hapa eti kwa ajili ya kutoa vitu. Haya, sasa hivi inabidi uingie gharama. Utatuma bodaboda na hivyo vitu nitakavyokuambia uvipeleke kwake.
Mama, mimi sina hata ndururu moja, yaani sina hata senti 5. Wewe mwenyewe hujanilipa mshahara wangu hata uliopita. Sasa nitapata wapi pesa ya kumtumia bodaboda? Sipora hata yeye anapewa maujiko ya kuja kuchagua vitu dukani. Mimi hata kitu cha kula sina.
Unadhani niko hapa kwa sababu nakuomba? Nimekuambia hivi, kusanya mchele, mafuta ya kupika lita 3, sukari kilo 2, majani ya chai, na nakuomba tafadhali, na tambi pakti 2. Mpe bodaboda, mwambie apeleke mtaa wa Amazon. Nitakupatia namba ya simu ya kumpatia. Usije ukaleta ujinga hapa. Hayo masuala yako mimi hayanihusu. Kama uuzi duka unategemea utapata wapi hela? Unategemea nitoe hela yangu mfukoni nikulipe wewe? Bangi nini wewe? Na lisiwahi kujirudia tena. Mimi naondoka. Uuze hapo, usilete ujinga.
Unafanya interview, ulisema kwamba umekuja hapa kwa ajili ya kufanya kazi, lakini naona hapa sio kazi tu iliyokuleta. Unaruka na Bina wewe, unahangaika na Bina. Nasikia wewe na Bina mko huko mnaanza kusurunganya huko mahali kwenye maficho maficho, si ndio? Yaani unataka kunifanya mimi kama bosi mpumbavu na kupatia kazi, unaanza kunijibu vile unavyotaka na kusema kwamba nakupatia kazi nyingi kwa sababu wewe unatembea na Bina. Wewe unajua Bina ni nani? Alikwambia kwamba anamiliki kitu gani? Au alikwambia kwamba anasubiri mama yake afe aweze kupata hii ofisi?
Hapana bosi, mimi na Bina hatuna kitu chochote. Bina kwanza ni kama tu alikuwa ni rafiki yangu. Sema tu watu namna ambavyo wanavyotupasivu hapo ofisini sio vizuri kwa kweli. Na kuhusiana na kazi, mimi najituma sana bosi. Sema tu mafaili wakati mwingine ananizidia. Ndio maana nilikuwa naomba kama inawezekana bosi uweze kunipunguzia mafaili hata kidogo, kwa sababu kazi inakuwepo iko nyingi na wakati mwingine nashindwa kuweka akili katika faili moja.
Wewe na Bina hamna kitu chochote. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Utakapojua kwamba umejichanganya na umechanganyikiwa kabisa, umwache huyo Bina akusindike mimba, ndipo utakapojua dunia utakapoomba dunia ifunguke uweze kuingia huko. Umenisikia msichana? Na kuhusu kupunguziwa kazi, ulikuja hapa kwa ajili ya kufanya kazi. Fanya kazi iliyokuleta. Ukiona kazi ya huiwezi, unaweza kuondoka. Hii ni kampuni yangu. Unakuja kukaa na kulia hapa, unalia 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 kitu gani? Wazazi wako walikuwepo wapi usifungue kampuni? Wangekuajiri huko ukakaa nyumbani. Msichana mvivu mimi wa nini hapa?
Kwa kweli hapana bosi. Na kweli nitafanya kazi. Tena nitajituma na kuifanya kazi iliyokuwa nzuri kabisa. Na ukiangalia hata katika hii ofisi, mimi nafanya sana kazi. Hayo ni makosa madogo madogo tu yametokea mpaka ukaona mafaili yangu yako hivyo. Niko tayari kubeba mzigo. Nikabeba mpaka kichwa kikapasuka. Niko tayari kuweza kufanya kazi na kuikimbiza vile inavyotakiwa kuliko hata mwingi wa taifa. Mimi Kibiriti Ngoma na hapa kufanya kazi.
Hivi ndugu yangu nikuulize, huyo ndo sister nani kamuita? Au ndo shoga yake kampigia simu? Manake namna alivyokuja anakimbia na moja kwa moja mpaka ndani. Sasa kwa nini asimshauri Damia akabadilika na kuwa na akili timamu? Au wameenda kulia wote? Au mimba wamegaiwa wote? Huyu ana kichwa, huyu ana mkono, huyu ana kiwiliwili, ikikua tena ndo wanaunganisha wapate mtoto. Maanake urafiki gani huu?
Urafiki gani huu?
Unadhani nani mwingine atakuwa amemuita? Si Damia huyo. Huyu ndio mnyonge wake. Huwa wanakaa na kuongea vile ambavyo wanavyotaka. Na sidhani kama namshaurigi vitu vya maana. Kwa sababu ungekuwa namshauri huyo Damia vitu vya maana, singekuwa anafanya upuuzi ambao anaofanya. Yaani kazi kulilia wanaume na kaenda kajipatia tena la mimba. Kiafisa misitu. Ndugu yangu. Lakini walikosa mahali pengine pafanyie vitu vyao mpaka wakafanyia misituni. Jamani, unashangaa mtoto anapenda majani kumbe ni sehemu ambapo alipotungiwa.
Na mama wewe ndo anasema yaani wewe ndo mdogo hapa, hujui chochote kuhusiana na mapenzi. Lakini huko hapa unamnyoshea kidole dada yako. Bora yeye ana kiafisa misitu, kitakuja kuwa kiafisa misitu. Angalia wewe usije ukapata kiafisa madawati. Ndugu yangu, angalia vizuri huko shule unako kwenda. Dadako ameshamning'iniza, amemtundika mimba. Yuko hapo yani kama ngenge mkeni. Kila mtu alikuwa anasema wewe Mage ndo utakayebeba mimba, utazalia nyumbani, sijui nini. Damu kubwa. Damu kubwa kalitakulia jamani, kaenda ku kiafisa msitu.
Pia nyinyi nyote mmechanganyikiwa. Mimi ndo mnaniombea kwamba nikabebe kiafisa madawati. Hey, kama unafikiri kwamba mimi nitaleta kiafisa madawati, ndugu yangu nitasubiri sana. Nimeshawaambia, mimi nitakuwa mwanasheria, tena mwanasheria mkubwa katika hii nchi. Na nyinyi nyote, yani mtakuwa mnanisalimia kwa heshima. Endeleeni kunidharau hivyo hivyo. Mnione bongolala naenda shule sijui nini, wa kusoma kwenye hujui. Hata ripoti zangu zenyewe wakuzifuatilia yupo. Nafuatilia mwenyewe mambo yao. Sasa nyie mtajua wapi? He, yani Mage bwana, wewe nenda kauze mitumba. Huko ndo kunakokufaa. Na huyo ndugu yako alee kitambi chake. Maanake kashamletea mama matatizo. Mmeleta mtu mwingine kuja kutafuna unga wa mama.
Sasa aliyekuambia mimi nitakuwa muuza mtumba kila wakati nani? Mimi mwenzako hapa niko katika maisha ya kujitafuta. Usinione nimekaa hapa nimesinyaa na umiza akili. Ndugu yangu, kuna siku mtakuja kusikia mimi nishazamia, mimi nimeambaa. Sina muda wa kukaa hapa kijijini. Mwache Mia akicheza kapata mtoto wa kwanza, watamtundika tena na wa pili, watamtundika na watatu, na huyo ndo sister ndo mshauri mwenyewe. Yeye mwenyewe kapaka sijui kitu gani kwenye kichwa. Yuko kama anawashwa. Yaani moto moto.
Haya. Mimi nataka tu tuone maisha yatakavyokwenda. Lengo langu mimi ni kumtoa mama katika shida na kusimamia katika kile ambacho mimi ninachokiamini. Unafikiri mimi nina shida na nyinyi? Kila mtu atachagua njia yake ya kwenda.
Mia, nini kinachoendelea katika maisha yako? Mbona nimepita hapo nje nimemwona Mira na Mage wameniangalia vibaya sana. Kwani mimi nina makosa gani jamani?
Madina, hebu wachana na huyo Mira pamoja na Mage, hao ni wapumbavu tu. Niangalie mimi hapa. Hivi unaweza kuamini nimeenda kwa Marco? Marco, mtu ambaye nilikuwa naamini kwamba angeweza kukubali mtoto wake, lakini ameniambia kwamba hataki kuniona. Na unajua ni nini? Mama yake ameniambia wala hata nisiwahi kukanyaga pale. Ni kama vile hawataki kuniona kabisa, na hawana mpango wowote kuhusiana na mimi na mtoto wangu. Nitafanya nini mimi? Nitafanya nini Madina?
Mbona mtihani huu jamani? Kwani alivyokuwa anamtengeneza huyu mtoto akujua kwamba matokeo yake ni yapi? Sasa itakuwaje? Mama yako amesemaje? Kwa sababu kama ndugu zako ndo hivyo ambavyo walivyo, kwa kweli utapata shida. Sidhani kama wadogo zako wataungana na wewe. Sasa naelewa. Wananiona kama mimi nimefanya makosa. Mimi nimekuunga mkono katika kubeba huu ujauzito. Lakini wasijue kwamba mimi sihusiki. Hebu niambie Mia, wewe unapanga kufanya nini?
Sielewi ni nini kinachoendelea. Sijui kesho yangu itakuwa ni vipi. Lakini mpango wangu mimi ni kuto kuikuza hii mimba. Nitaikuza alafu nini kitokee baadaye? Kama mwanaume mwenyewe ameshakataa kwamba huyu mtoto sio wa kwake, nitafanya nini mimi Madina? Sina chochote cha kumpa, sina kazi, sina maisha, sina wazazi ambao wanaojiweza. Nitampatia nini zaidi ya kumwongezea mamangu shida?
Hata kitokee kiama cha namna gani, mimi sikushauri kutoa ujauzito. Hapana bwana Mia, fikiria kitu kingine.
Zawadi mpenzi wangu, kuna kitu nataka nikuambie. Sitaki mwisho wa siku kije kituharibie mahusiano yetu. Mimi nakupenda sana. Ni mwanamke pekee ambaye umeingia katika moyo wangu na unaumiliki na kuendesha vile ambavyo inavyotakiwa. Na nimemwambia mama yangu, unajua namna ambavyo mama yangu anavyokupenda eh? Nimeongea na mama yangu nikamwambia kabisa aweze kumuonya huyu msichana.
Hivi unajua ule kijambazi kidogo kimekuja na staili nyingine, kinataka eti kuniambia kwamba eti kamebeba ujauzito wangu.
Unasema nini Marco? Yule msichana na ujauzito wako. Marco, ninavyokuhudumia, kumbe bado unalala na yule msichana?
Hapana mpenzi wangu, nalala naye vipi? Mimi nilikuwa nakuhadisia tu namna ambavyo kale kasichana kanavyonitapakazia huko mtaani. Kiukweli mimi nilishaachana naye kitambo tu, na ninashangaa mbona hakuja kipindi chote hicho akaja akaniambia kwamba na ujauzito, mpaka akaja anasema sasa hivi kwamba ana ujauzito. Yaani unajua msichana ni mwenda wazimu, na yote hii anataka mimi na wewe tuweze kuachana, wakati mimi nakupenda, mimi mamluki wako, mimi ni kama yani kupe, huwezi kunibandua. Nakupenda kwa moyo wangu wote.
Sasa nisikilize kwa makini, tena likukae katika akili yako. Kama nakwambia yeye ni mjamzito, tafuta namna ya kuweza kulitatua hilo. Mimi sitokuja kulea mtoto wa mwanamke mwenzangu hata siku moja. Lakini pia sitaki mwanaume mwenye mtoto huko wanaenda wanakutana na mke mwenzie na mkewe huko na kuanza kupasha viporo. Marco, mimi nakulea kwa gharama kubwa sana. Hakuna mwanamke ambaye anaweza kukulea kama ninavyokulea mimi. Kwa hiyo tafadhali usije ukanipandisha mashetani.
Zawadi, hilo alitokuwepo pingamizi, naelewa. Naelewa namna ambavyo unavyonitunza zaidi hata ya mtu wa Christmas. Naelewa namna ambavyo unafanya uwekezaji hata katika familia yangu. Sukari na maziwa vyote tunavipata kwa wakati. Nawezaje kufanya upumbavu? Na kuahidi nitafanya kitu, hata mama mwenyewe ameniambia atafanya chochote kitu.
Kwa hiyo unachotaka kusema kwamba ni kwamba hautotafuta kazi sehemu nyingine? Eti kwa sababu nyumba moja umeshindwa kukaa na huyo bosi wako, ndo utashindwa kutafuta kazi sehemu nyingine? Tutakula nini? Unajua namna gani mimi ninavyokutegemea? Sasa hivi unaniambia kwamba eti umekuja umekaa nyumbani tu hivi, unakaa nyumbani. Unakaa nyumbani alafu nini kitokee? Sasa nikwambie wewe, ukiendelea kukaa hapa mzobe mzobe, ukakaa kama mtu ambaye hana akili timamu, watakutundika mimba hapa kijijini napajua, alafu utaniletea shida nyingine. Tafuta bosi mwingine.
Kwa hiyo mama, wewe unachojali ni pesa tu. Yaani unajua huko namna ambavyo tumevurutana mimi na bosi wangu. Alafu unaniambia nitafute tena kazi nyingine. Sasa napata wapi kazi? Hata yule aliyenitafutia kazi mwenyewe, hata shanga miezi miwili hata haijaisha. Tayari mimi na bosi wangu tumeshavurutana. Kwa hiyo mama, yaani unataka kuniambia kwamba mimi ningekubali yule bosi wangu mwenye kibabu mwenye meno utasema msumeno, utasema kumng'atia jambazi, niweze kuishi naye?
Nikuulize, ulivyokuja na kukaa hapa nyumbani, alafu nini tena kitokee? Wewe ni mtoto mdogo, hukutafuta hata basi hata mtu huko mjini ambaye anaweza kukusaidia na akanisaidia na mimi. Mimi nimechoka, hata mimi nimechoka. Labda kama utaweza kwenda kwa shangazi yako, lakini hapa nyumbani chakula hakipo. Kila mtu anatafuta kama mchwa na kukitumia pale inapobidi. Sasa unapokaa hapa na kuniambia sijui kimepanda kimeshuka, mimi sijui hata nikuelewe kitu gani. Nataka watu wanaojituma.
Yaani utasema mimi sio mtoto wako. Mama, unachojali wewe ni pesa tu. Mimi nikija na pesa ndo unaniona mtu wa maana. Lakini nikiwa sina pesa, unaanza kuniambia maneno kama hayo. Mimi unajua nimeviokoka vivita. Sasa ningekaa pale na bosi wangu tukawa tunagombana, wakati mume wake amekuwa akinisumbua kila wakati. Je, kama mume wake ana maradhi, ulitaka mama aniue? Si bora hata ushukuru Mungu nimekuja huku kijijini tena mzima. Sasa hivi ati unaniambia nitafute kabosi kengine. Hata sijapumzika.
Hayo mapumziko, utapumzika huko mbinguni. Wapumzikaji wamekufa, lakini wewe ukiwa huku duniani unatangatanga, mapumziko hakuna. Nenda katafute kazi. Sitokuacha ukakaa hapo ukakaa ukaleleta eti kama wale watoto wa shangazi yako. Hapana, mimi kwangu utafanya kazi.
Yaani Mama Marco, unataka kuniambia kwamba mimi niongee na kijana wangu kwa ajili ya huo upuuzi? Eh? Amempatia binti wa watu ujauzito. Inabidi aweze kuwa kama mwanaume. Huyo mtoto ni wa kwake, ni damu yake. Kwa hiyo unataka nani ambaye amlee huyo mtoto? Eti Mama Marco, wewe unambebesha huyo kijana ujinga tu, kwa sababu yule msichana mwingine anakuja na kukutumbia 200 300 hapa. Ndio maana unaweza kumnyima huyu kiumbe aliyoko tumboni kwa huyu mama mwingine haki.
Hebu nikuulize wewe Baba Marco, umekuwa unakula vitu vya huyo msichana tokea unaendaga huko kazini, ni kitu gani ambacho unakujaga nacho? Si unakopa huko hapa, huna chochote, huna senti 5. Nani ambaye anatuhudumia? Zawadi. Huyo mtoto wako ambaye yuko huko mjini Kibiriti Ngoma ametuma shilingi ngapi? Ni kipenzi chako, ametuma senti ngapi? Hata iliyotobolewa sijaiona.
Halafu unataka mimi nimwachie huyu msichana ambaye anatutunza hapa nyumbani kwa sababu ya katoto kako tumboni. Hako katoto nani anakahitaji kanyangumi? Nani ambaye atakuja kukalea?
Utakuja kujuta sana. Wewe unajali sana pesa kuliko kitu kingine chochote, Mama Marco. Hata mtoto wako wa kumzaa mwenyewe huoni kama ana umuhimu katika maisha yako kwa sababu hana pesa. Eh? Anapopata pesa tu ndo huwa unamsifia hapa na pale, vinginevyo hakuna kitu chochote. Sasa hivi unasema Kibiriti Ngoma atumi pesa, lakini Kibiriti Ngoma ndio ameanza kazi. Unataka atume pesa kutoka wapi? Ajiue ndo atume pesa? Angalia sasa namna ambavyo unavyompeleka Marco kama mwanaume mjinga, na mpaka pale utakapomalizana na huyo Marco ndipo adabu itakapomshika.
Wachana na maisha yangu baba Marco, mimi ndivyo nilivyo. Mtu anayetunza familia ndiye wa muhimu. Muache Marco wangu, tena kijana mwerevu, kijana mwerevu haswa. Yaani ameenda kumpata huyu Zawadi. Zawadi ni kama malkia wangu, nitamtunza na popote atakapopita, akitaka mimi nifagie, nitafagia na kumtundukia, hata kama ni kutandika kanga zangu apite, nitatandika. Sasa wewe na huyo Kibiriti Ngoma wa kwako, tuone mtafika wapi.
Umekuja nyumbani kwangu bila taarifa, nataka kujua unaondoka lini?
Kisesa, mimi sio gunia la nyanya bwana, au ni gunia la vitunguu niulize naondoka lini? Nimekuja kumwona mtoto wangu, hujanijulia hali hata kujua huko kijijini nimetokaje tokaje mpaka nikafika hapa. Hutaki kujua hilo, unaniuliza naondoka lini hapa mjini eh? Nyinyi watu wa mjini mnakuwaje bwana? Eti Kisesa, nini ambacho kinachowafanya mpaka yani mnashindwa kuwa na ubinadamu, utu? Ni hizi mali za duniani tu ambazo uondoki nazo unaziacha hapa.
Sokomoko, wewe sio kijana mdogo, wewe ni mtu mzima, una familia yako. Inabidi ukae kama baba wa familia nyumbani kwako, lakini hautokuja kukaa nyumbani kwangu ukaamka ukalala, ukaamka ukalala, na mimi nikawa nimekufumbia macho. Hapana, hiyo hapana kabisa, na wala siwezi kuruhusu kitu kama hicho kiweze kutokea. Ndio maana nimekuuliza unaondoka lini nyumbani kwako, na nauli sitokupatia.
Wacha na mimi niseme hivi uweze kunielewa Kisesa. Mimi nimekuja hapa ni nyumbani kwa binti yangu. Kama mnataka kunitoa hapa, niache razi, nitoe nguo zote, niache razi hapa, muone kama mtakaa. Kisesa, umekuwa ni mchoyo, unambania chakula binti yangu mpaka binti yangu amekuwa kama nyongea. Binti yangu amekuwa sio yule binti ambaye tumezoea kumwona kijijini, mtu mwenye manguvu yake. Amekonda. Hivyo vitako ukivikusanya mara moja hivi ni kama mkate ambao umenyong'onyea kwenye chai, wakati alikuwa ni jimama litu lizima limemwagika huko, limetandauli.
Ukisha maliza kuongea huo ujinga, Sokomoko, nimekupa siku 2 za mapumziko hapa mjini. Siku ya tatu saa 12 asubuhi